Yani watamuua. Akaniambia hivyo, ukikosea tena wewe mwanamke unafanya nini? Tutamuua.
Okay.
Unaona?
Okay.
Na wewe mwenyewe hutarudi.
Okay.
Hata kipindi wananiambia hutarudi,
Yeah.
yule mama akanini, alikuwa ameshika mbegu moja hivi, akafanya hivi kwanza mkono.
Mm. Mhm.
Alivyonyosha mkono hivi, kikaja kitu kama kibuyu. Akanyosha tena mkono wa pili hivi, ikaja kitu kama mbegu hivi.
Mm.
Yule mama alivyofanya hivi pap, ikaja ile mbegu mkono wa kushoto.
Eh. Mm. Okay.
Akachukua ile mbegu akasema ngoja tukuonyeshe.
Mm.
Akarusha mbele, alivyorusha ile mbele, sawa?
Mm. Mm.
Akatokea msukule mmoja ambao umechoka sana.
Mm.
Unaona?
Mm.
Akawa anakuja hivi anasema nisaidie, nisaidie, yani anaomba, anaongea, yani ananiambia mimi kwa ananitazama mimi, ile yupo mbali kidogo, ananitazama mimi.
Okay. Okay.
Pale pale wakatokea simba hawa wawili.
Mm. Mm. Mhm.
Sawa?
Mhm.
Mmoja anatoa, yani mmoja yule sasa ametizama huko ananifesi mimi.
Yeah.
Mmoja anatokea huku nyuma yetu sisi, mmoja anatokea kule ambaye anamuona.
Okay. Okay.
Alitokea huku huyo akakata mkono mmoja wa huku.
Mm.
Papa akapita nao na huku nao. Yaani huyu anapisha hivi, wa huku naye akakata mkono wa huku pap akapita nao.
Yeah. Mm.
Unaona?
Mhm. Mhm.
Yule bado anazidi kuja tu hivi, nisaidie, nisaidie.
Mm.
Wakarudi tena.
Yeah.
Sawa?
Mm.
Huyu wa juu alivyoruka akamkata kichwa.
Okay.
Sawa?
Mm.
Amemkata kichwa, huyu mwingine akamkata hapa.
Mm. Ubavuni. Kiunoni.
Akamkata ubavuni. Sasa yani sasa amekata amechana hivi labda ndo amebaki hivi. Yani amekata ameondoka nacho.
Mm. Ah, okay.
Ushaelewa?
Okay, okay.
Yani ile akaniambia, unaona vile yatakukuta wewe na huyo Shamila wako.
Mm.
Kuna huyu tuseme ni sijui ni mzee, sijui ni mtu aina gani.
Mm.
Yani ametoa kwanza ulimi kwanza.
Okay.
Yani alipokuwa yeye tu huku.
Mm.
Yani pana umbali hata mita 3.
Yeah. Okay.
Lakini ametoa ulimi umegusa hadi kwenye lile kapu la kwanza, lile yani ule ungo wa kwanza, ile beseni la kwanza imegusa.
Mm. Yeah. Mm.
Afana yani ule ulimi wake ule kama unapiga hivi, unapiga tena hivi.
Mm. Hivi.
Yani anapiga upande wa pili hivi kwenye ile chakula, anagusa hivi, afu anagusa tena hivi.
Mm. Aha.
Ushaelewa?
Mm.
Asa nilivyoona hivi, nilivyoshtuka hivi, kwanza sura yake inatisha pale pale.
Mm. Yeah.
Huwezi kuamini.
Mm.
Nikagusa huko nyuma, pap.
Okay.
Nikaanguka chini.
Mhm.
Ushaelewa?
Yeah.
Nilipoanguka pale chini nikapoteza fahamu.
Yeah.
Naenda kushtuka najikuta nipo wapi? Nipo chumbani.
Chumbani kwako.
Sio chumbani kwangu.
Mm.
Mimi nilikuwa chumba changu, lakini hiyo siku nakuta mimi nipo chumbani kwa nani?
Okay.
Nipo na yule mama.
Siku hiyo napeka tu pale chakula.
Mm.
Sawa?
Mm.
Nimeweka tu pale kile nini kile chakula.
Sahani yako nyingi kubwa pale.
Ile sahani kubwa nimeweka tu pale mlangoni.
Mm.
Kabla sijamaliza kule sehemu nyingine.
Mm.
Ase niliona kitu kama vile radi.
Okay.
Kuanzia kwenye chakula kile, sawa, hadi kwangu kile chakula kilipigwa pap, afu kikapotea kile chakula.
Mm. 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 Okay.
Afu mwenyewe pale pale nikapoteza nini? Nikapoteza fahamu.
Kumbukumbu zikapotea.
Kumbukumbu na sielewi nipo wapi.
Okay.
Nikajikuta tayari kama nimekufa vile.
Okay.
Nikaenda kupata fahamu tena. Nipo wapi?
Mm.
Nimerudishwa tena nipo wapi? Nipo kule nilipoenda mara ya kwanza kule milimani. Unaona?
Ambako umefungwa sina kitu fulani.
Nimefungwa kwa kitambaa. Nikajikuta nipo kule. Sasa siku hiyo nimejikuta nipo kule.
Mm.
Sipo tena yule mama peke yake, watu wameongezeka.
Mm. Ah, kuna watu wengi.
Watu wameongezeka. Sasa siku hiyo ndo nimejikuta pale kuna watu wamevaa yale nini? Yale unamwona mtu yupo huku, yupo huku, yupo sawa huko chini, lakini huko juu unaona kuna wale watu ambao wanapelekwa kunyongwa wale.
Mm.
Huwa wanazibwa huko, wanavishwa kama kitu cheusi hivi linafunika hivi, kofia fulani hivi.
Kofia fulani hivi. Yeah.
Sasa wale wamevishwa marefu yanafikia hadi usawa wa kifua hivi.
Mm. Okay.
Lakini usawa huu wa macho kidogo kama vile sio kaniki sana, kwa sababu hii ilikuwa ni kaniki nzito, lakini usawa wa macho kwenye macho peke yake kidogo kama vile kaniki nyepesi ambayo wewe ni mwepesi, kama kidogo anaweza, yani unaona kabisa ishara ya macho yale.
Mm. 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 Pana mwanga mwanga fulani. Okay.
Basi nimeona wale watu wamezunguka pale.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm. Wamezunguka wamekuzunguka.
Wamenizunguka.
Okay.
Afu wote wameinamisha vichwa chini.
Mm.
Pembeni yangu nikiangalia hivi, sawa?
Mm.
Namuona nikamwona yule mama amempigia yaani amepiga magoti.
Mm. Mm.
Amepiga magoti kwa mbele yake, tena nikiangalia hivi, sawa?
Mm.
Nikamkuta mzee mmoja.
Mm.
Huyo mzee, ule mwili kwanza sijawahi kuuona.
Mm. Mm. Uko vipi?
Ule mwili.
Uko vipi?
Ase ni bonge.
Mnene mnene yani. Mm.
Yaani bonge fulani ambaye kajaa sehemu kwenye kiti fulani hivi.
Mm.
Unaona kajaa vibaya.
Okay.
Kakaa pale afu kaegemea kile kiti.
Mm.
Ila cha ajabu pamoja na mwili wake wote huo, kichwa sasa.
Mm. Mm.
Mhm.
Sasa kile kichwa kile kidogo ndo yule hapo yupo naye, hana nywele hata nywele moja.
Mm. Moja. Karibu sana. Mambo vipi? Na imani uko poa, uko vizuri. Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Fact, mtu wako makini, Mr. DM, Mr. Everything. Karibu sana. Leo ni siku nyingine. Tuko hapa. Utaratibu ni ule ule, tunakutana na watu ambao wana experience ambazo sisi hatuna, hatujawahi kuona, pengine kuishi katika maisha ya hivyo. Kwa hiyo tunakutana na watu wa aina hiyo sana, wakitupa masomo na mafunzo mengi sana. Kwa hiyo leo tumepata bahati, tuko na kijana hapa anaitwa Alfan. Kijana huyu ni yule ambaye amepitia vitu vingi ambavyo hujawahi kuviona wala kuvipitia, kwa sababu nakupa tu intro kidogo, lakini miongoni mwa vitu ambavyo aliviona ilikuwa ni alikuwa na mahusiano na binti fulani. Yule binti alikuja akafariki kwa ajali, si ndio?
Ndio.
Alifariki kwa ajali. Baada ya kufariki kwa ajali, wakazika watu. Yeye akaja akatoka akaenda kuishi sehemu nyingine. Kwenda huko sehemu nyingine, kuna siku akakutana na mama fulani. Yule mama akamuita, akawa anamapproach kwa ajili ya kumpa kazi. Kumbe kwenye kumpa kazi, huyo mama alikuwa anahusika na kifo cha yule binti. Sasa yule binti alikuwa ameishi naye kama msukule na wanafanya hiyo biashara msukule. Sasa huko kwenye kuishi naye wakawa wamemshindwa, yani analeta usumbufu fulani. Kwa hiyo kwa sababu wao wapo kwenye hizo system, wakaona nani ambaye tukimleta hapa anaweza akakaa vizuri na huyu, akamtuliza huyu. Kwa hiyo kwenye system zao, kwa sababu ni watu hivyo vitu, wakamuona kijana kwa sababu alishawahi kuwa naye kwenye mahusiano, kwa akaitwa kwa ajili ya kwenda pale bila kujua, lakini story ni hivyo ndefu. Lakini pia kingine, aliishi kwenye himaya fulani ambayo sio ya kibinadamu, yani ni himaya ya kimajini. Alikuwa pale na akafanya kazi huko, masuala ya misukule, kuuza misukule, kuishi nayo, mambo mengi sana ambayo yako huko mwandani. Kwa hiyo nikukaribishe sana, ni siku njema, kwa hiyo karibu sana bana. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu.
Alaikum salam.
Niko sawa kwanza?
Upo sawa kabisa. Upo sawa.
Sijakosea hata kimoja.
Hujakosea. Upo sawa.
Vipi?
Ah, salama.
Kwema?
Mungu mwema.
Nimefurahi kufika hapa.
Nafurahi, asante. Hapa ndo kwetu.
Ndio.
Mazingira kama unavyoyaona.
Okay.
Sawa sawa, karibu sana.
Hapa ni wapi?
Hapa ni maeneo ya tupo na tuseme upande wa huku ni Mombasa, lakini karibu na Mazizi, karibu na KM.
Karibu na KM.
Yeah, karibu na KM.
Okay. Nimekusalimia asalamu alaikum, salamu ya Kiislamu kwa sababu wewe ni Muislamu.
Ndio. Ndio, ndio.
Ehe, sawa. Sasa kabla ya kuanza ni hivyo rasmi, yani majina yako kamili ni nani?
Ndio.
Ni wewe ni wa wapi? Kidogo.
Majina yangu kamili sitapenda kuyataja kutokana na story yenyewe jinsi ilivyo.
Hautayataja. Sawa.
Sawa, sitapenda kuyataja, ila nitataja tu kabila na mkoa.
Hamna shida. Sawa.
Mkoa ambao nimetokea ni mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Songea.
Okay. Okay.
Kuna shule ambayo nimesoma, nitasema shule ya sekondari ya Olevu niliyosoma, ila primary sitaisema kwa sababu ya hiyo story yenyewe nayo.
Okay. Sawa. Hamna shida.
Nimesoma shule moja inaitwa Gumbiro Secondary School. Ili ndio ni shule ya kata.
Gumbilo Secondary School. Okay.
Yeah, nimesoma hapo miaka ya nyuma.
Miaka ya nyuma hiyo. Okay, sawa.
Yeah.
Na kule ndo nyumbani kabisa.
Yeah, Songea is my home.
Na mama na baba huko huko.
Wote ni huko, familia nzima kwa pale.
Familia nzima. Okay, sawa.
Yeah.
Sasa bila kuchelewa, kila kitu huwa kina namna ambavyo kinaanza.
Ndio. Ndio.
Yaani changamoto yoyote ile, mwanzo kukutana na vitu vyote vile, kuna vitu huwa vinaanza.
Ndio. Ndio.
Umeniambia hautataja shule ya msingi.
Sitotaja shule ya msingi kwa sababu na sitotaja jina.
Ehe. Jina. Sawa, tumeelewa, iko vizuri na unatakiwa ufanye hivyo.
Ya, jina langu halisi. Ndio. Ndio.
Na sasa kwa sababu shule ya msingi unazungumza mtu elimu ndogo huko, kwa maana kama ni vitu vilianzia ukiwa mdogo.
Ndio. Ndio primary.
Vitu vilianzaje?
Vitu vilianza kama ifuatavyo.
Okay.
Mimi nimezaliwa kwenye familia ya baba mkulima, mama mkulima.
Okay. Okay.
Tena wale wakulima wadogo wadogo wale
Watanzania wengi walivyo.
wa kawaida ambao wanasema sio peasant farmer wale ambao ni wakulima wale wa chini eka 5 huku kushuka chini.
Okay. Okay, sawa. Okay.
Unaona?
Yeah.
Ni mtoto wa tatu kati ya watoto 7.
Okay. Sawa.
Familia yetu ilikuwa ni ya kawaida tu ya kijijini.
Okay.
Kama yani kama wanakijiji tu wengine wanapokaa huko, si watu kupo watu wa kawaida tu ile kama unavyojua maisha kijijini.
Yeah. Okay.
Unaona eh.
Yeah.
Katika kukua kwangu nilipofikisha umri wa miaka kama 7 hivi, unaona?
Mm. Yeah. Mm.
Kwa sababu nilikuwa ni mrefu, nilifikisha umri wa miaka 7 ikabidi nikajiunge na nini?
Yeah.
Na shule.
Mhm.
Shule gani? Shule ya msingi. Wakaja wale watu ambao wakutaka kuandikisha majina watoto, mbidi wakaanza nini?
Mm.
Darasa la kwanza yeye.
Shule. Okay.
Sasa wale watu kipindi wanakuja, nakumbuka walikuwa na programu yao wakataka kushika sikio.
Mm. Shika sikio.
Yani ukishika sikio inaonekana wewe ndo mkubwa, inabidi ukaanze shule, yani umri wa shule tayari ushafika.
Mm. Mm.
Unaona?
Ile ya kufanya hivi. Okay.
Na mimi kipindi hicho nakumbuka ilikuwa na miaka kama sio 7, ni 10. 10 nafika.
Mkubwa mkubwa kidogo.
Nilikuwa mkubwa.
Okay.
Lakini kwenye kushika sikio kwa kweli nilifeli.
Mm. Ulifeli. Mhm.
Alafu na mimi shule nilikuwa naitaka, kwa hiyo niliforce sana.
Okay.
Nikawa naleta hadi mkono sometime kwa huko nyuma.
Eh.
Sasa yeye akopanaziwa anasema mkono inabidi uweke katikati, yani hapa, sheria inabidi hapa. Unaona, haitakiwi ulete kwa huko nyuma.
Ah, sawa.
Unaona?
Na hicho kipimo lakini pia kikwaga sawa. Kwa sababu unajua kuna wale watu wafupi. Kuna mtu mmoja anaitwa Ngiliuli. Ni mfupi sana. Ukinyoosha automatically mikono yake akifika hivi hawezi. Kuna sasa sijui kipindi hiko wataalamu wa elimu na elimu zao sijui zilikuwaje waweze kudetermine kwamba huyu anafaa kuingia shule kwa sababu hiyo. Haikuwaga sawa.
Hilo hata mimi saizi nikifikiria ni vingi tu ambavyo vilifanyika zamani.
Mm.
Sasa vitu vingi kwenye elimu kila sehemu.
Okay.
Saizi ukirudi kwenye maisha saizi unasema da, yani miaka ingekuwa imerudi nyuma, hichi tunge cancel, hichi tunge cancel, hichi tunge cancel, vitu vingi.
Mm. Mm.
Unaona, lakini ndo yashapita hayo.
Okay.
Ndio maana saizi waangalie, saizi unakuta mtoto mdogo tu miaka 7 sijui akashaanza shule miaka 6, mtoto mdogo unakuta sasa anakuambia darasa la 5, darasa ngapi?
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Unaona? Wa darasa la 5 saizi si kipindi sisi tunasoma, huyo ni chekechea au darasa la kwanza.
Mm. Yeah.
Unaona, sisi tunaenda shuleni yani mibaba kabisa ile.
Ni umri umekuwa.
Tunaenda yani primary mibaba kabisa ile.
Akawa anakuzuia.
Unaona?
Aha.
Basi alivyonizuia pale, nikaona sio nini, si nimeambiwa mwakani.
Mm.
Yule mama yule mpimaji alikuwa ni mama, akanihakikishia, akanambia wewe mwakani, mwaka huu bado.
Yeah. Mm.
Unaona?
Okay.
Nikasema sawa.
Mm.
Hasa hapo hapo tena
Mm.
ikawa pale tunapoishi kuna kwa bondeni, yani kwa tuseme mtaa wa pili kuna msikiti, msikiti wa Ijumaa.
Mm. Yeah. Okay. Okay.
Unaona?
Mm.
Basi tukawa tunaenda pale kuswali kama kawaida na nini na nini, unaona?
Na umekulia madrasa
Madrasa kawaida nitaisimulia huko mbele.
au kawaida kawaida?
Hapo ndo nataka nisimulie.
Sawa. Hamna shida, sawa.
Unaona? Tukawa tunaswali kama kawaida, lakini unajua dini ya Kiislamu bara kiukweli yule mashehe bado wana kazi kidogo.
Mm. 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 Okay.
Unaona? Hao mashehe bado wana kazi, yani kuhamasisha ile kule bara bado dini haina power kama huku tunavyoona sehemu za pwani.
Mm.
Pwani kama vile Dar es Salaam, Tanga, wapi, mwamko upo juu kuliko hata kule bara.
Okay. Okay. Mm. Sawa.
Unaona?
Mhm.
Sasa tumeenda, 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 tumeenda. Kuna rafiki yangu mmoja ni mtoto wa shehe.
Yeah.
Alikuwa anasoma pale madrasa, alikuwa anaitwa Anafi nadhani.
Mm. Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Alikuwa anasoma pale madrasa.
Okay.
Sasa kila akitoka ile chuo anapita pale nyumbani.
Mm. Mhm.
Akifika pale nyumbani, unaona?
Mm.
Ananiambia, "Bwana vipi? Safi. Asalamu alaykum." Alaykum salam. Yaani kama ile kitoto kile ananitania.
Yeah.
Basi amevaa kibara cha chake, kikanzu chake kifupi, basi anaanza kuniambia pale. Unaona? Sijui Mola wako nani? Unaona? Sijui nani nini unaujua Uislamu?
Okay.
Unaona? Maswali kama yale akani ananiuliza.
Ya dini dini. Mm.
Mimi nakaa kimya. Sasa baadaye nikajifikiria, nilikuwa mimi nipo tu nyumbani.
Mm. Yeah.
Nikamwambia kesho twende. Yaani zimepita kama siku kadhaa hivi, nikamwambia kesho twende.
Yeah. Mhm.
Tukaenda.
Mm.
Nimeenda nikaa nimeanza kusoma kuanzia kwenye alifu.
Mm.
Unaona?
Mm. Yeah.
Nimeanza kusoma pale alifu, tunasoma, tunasoma, tunafuata, basi nikawa nafundishwa zile shada, kuna kasra, kuna dhuma, kuna fatia, nikanafundishwa zile kusoma pale na nini, unaona?
Mm. Okay.
Sasa baadaye ikaonekana mimi nipo vizuri, yani kiasi kwamba mpaka wanafunzi wengine ambao nimewakuta pale nikawa nimefanya nini?
Mm. Mm.
Na wazidi.
Ah, kwenye kujifunza na kusoma.
Ehe, kwenye kuperform pale nikawa vizuri sana.
Okay.
Na huyo mwalimu sasa anatufundisha hapo hiyo madrasa, sawa?
Mm. Mm.
Huyo mwalimu hakuwa mwalimu, hakuwa mzao wa kule Songea, alikuwa ametokea Tanga.
Ni mgeni.
Ni mgeni. Kwa hiyo akawa amepokelewa pale na msikiti, wakampa hifadhi kidogo na eneo la kulima na nyumba hivi, akawa anakaa.
Okay.
Kwa
Kwa akawa kama amejitolea tena. Tena dini ya Kiislamu hakuna mtu ambaye anakulipa.
Ah, sawa. Okay.
Unaona? Basi akawa amejitolea ndio akawa anafundisha.
Okay. Mm.
Sasa na mimi kipindi hicho jua hata nyumbani.
Mm.
Yaani sio kama alikopo, yani alikopo hawaniambii niende kusoma madrasa.
Mm.
Na alikopo hawaniziwi nisiende.
Okay.
Yaani ilikopo mimi niende nisiende ni sawa tu, yani hamna swali lolote lile.
Ni sawa. Kila kitu ni juu yako.
Yani lolote lile.
Okay.
Unaona?
Yeah.
Lakini nimeenda sasa zile taarifa zikawa zinakuja hadi nyumbani kuwa mimi kule madrasa ni noma na wapita nafanya vizuri, unaona.
Mm. Unafanya vizuri. Okay. Mm.
Sasa taarifa zilivyopaka baadaye nikaanza kuona sasa baadaye nikichelewa kwenda hivi mama ananiambia, wewe mwenzako ashapita hapa tena amekusubiri, fanya haraka uende.
Mm. Mm.
Basi baadaye nikaanza kupata ile support kutoka kwa mama, kutoka kwa wazazi nyumbani.
Okay. Ah, kutoka nyumbani. Okay.
Basi nikaa naenda hivyo hivyo, naenda nasoma hivyo na hivi, nasoma madrasa hapo nasoma, unaona.
Yeah. Mm.
Sasa baadaye ikatokea kitu kimoja kipindi ambapo tunasoma madrasa, unaona.
Mm. Yeah. Mm. Mhm.
Ikatokea kitu kimoja, yule ustazi alikuwepo ana mashamba, analima lima mbaazi hizi, ulezi, unaona.
Mm. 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 Ah, okay.
Sasa ilikuwepo sisi tukishamaliza kusoma au kama Jumamosi hivi, anatuambia Jumamosi asubuhi inabidi mje mnisaidie, kwa sababu ya muda mwingi ana concentrate na sisi pale chuo madrasa, unaona, akitusomesha, unaona.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Kwa muda mwingi kazi anakopo wa kufanya kazi anakopo hamna.
Shambani kwake. Okay.
Kwa hiyo alikuwa anatuambia kama Jumamosi tunaenda labda masaa mawili, tunaenda tunamfanyia ile kazi na nini na sasa wazazi tena ile kitu ilivyokupo imewafikia kwa sisi tunaenda kufanya kule kazi, wakaanza tena kuingia tena nini, kuingia vinyongo.
Yeah. Yeah. Mm. Ah, hawapendi.
Kuonekana kama sisi tunafanya kazi kwa yule ustazi baada ya kufanya nini, baada ya yani kabla sisi yani wao wanataka sisi tukasome tu, akumbuka na wao hata shilingi 100 hawampi yule ustazi, unaona.
Mm. Okay. Hawalipi. Ah, okay. Sawa,
Yani ustazi ni hapo kwa wiki labda mara moja tu, labda mkamchotea labda maji au na nini, lakini bado wazazi wakupa wanaingia yule roho ngumu, maneno akawa mengi.
Mm. Hawataki.
Sasa ustazi na yeye ni binadamu, ushaelewa, leo ataambiwa, leo atasikia hili, leo ataambiwa hili, leo ata nini, unaona.
Okay. Yeah. Yeah.
Basi tumekaa baadaye pale nini pale kwa ustazi, sawa, pale pa msikitini tuseme,
Okay. Mm. Mm. Yeah. Yeah. Okay.
wakaja wale wanafanyaga tunasema shura, wale wanatembelea nani, wanatembelea misikiti, wanatoka nje, wanaweza kawa yani Waislamu labda tuseme wanatoka hapa
Sure. Ah, kama Waarabu fulani Suni.
wale
Ah, kuja kutangaza dini.
sio Suni tu, wanaweza kawa hata Shia, Madia, unaona, wanakuja kwa sababu ulivyosema Suni hapa kama unaogopesha watu hivi,
Eh. Ah. Ah, sawa, nishakumbuka. Mm. Ah, Suni. Ah, watu waogopi.
unaona.
Suni si kawaida tu. Eh.
Basi sasa wale nani wale Waislamu wale mashehe, sio mashehe tuseme watu ambao yani wana nini, yani wao wanatangaza jina la Muhammad, sawa, pamoja na kumtukuza Mungu, wanapita yani kila sehemu, wanapita kama kuwakumbusha watu, unaona, ni wenyewe maisha yao ndio hapo hivyo, wanakaa ndio hivyo, unaona.
Eh. Okay. Mm. Eh. Okay. Okay.
Sasa wale walikuwa wamekuja, na wale walivyotoka walikuwa wametoka Yemen, unaona.
Okay. Mm.
Wakaja pale wastazi siku hiyo akawa amenini,
Mm. Mm.
akaniambia mimi nimwambie baba, kwa sababu babangu na yeye kiukweli kipindi kile alikuwa sio mtu sana wa nini, sio mtu sana, sio mtu wa msikiti, wa msikitini.
Mm. Wa imani. Okay, sawa.
Yaani kama ninavyokuambia huko bara huko dini nini?
Sio deep sana.
Yani nini Roma ndio imenini sasa imetake over sana kuliko hata nini Waislamu, unaona.
Dominate sana.
Kwa hata babangu hakuwa ile sana, unaona.
Okay. Okay.
Baadaye yule nani yule ustazi akaniambia mimi nimwambie baba, sawa, kuna wageni wanakuja, inabidi na mimi niende naye, niende pale tukaswali wote.
Mm. Yeah. Mm. Okay. Mm.
Ilikuwa ni usiku hiyo siku nakumbuka, na ilikuwa Ijumaa, ilikuwa siku gani sijui ile, unaona.
Okay. Mm-hmm.
Kweli baba akawa nini pale, tukawa tumekuja pale tukaanza kuswali, tuliswali pale kuanzia saa 2, tulisoma pale dua kuanzia kama saa 2 kama hadi saa 6 hivi usiku.
Mm. Yeah. Dua.
Dua tunaswali, dua tunaswali, dua tunaswali.
Mnasoma
Tusoma pale, tulisoma kuanzia kama saa 2 hadi saa 6 au saa 5 na ndo tukaondoka pale na baba.
eh. Okay. Dua ni maombi.
Dua ni maombi.
Ah, okay, sawa. Mlikuwa mnaomba tu mambo mazuri. Yaani labda tu wao wageni wamekuja hapa pia.
Mambo tu mazuri, tukiwa na wale na wale wageni, unaona.
Okay, sawa. Mm.
Basi na kikubwa pale unapeana mawaidha kwenye dua. Unajua kuna mawaidha ambayo unapewa mawaidha, jinsi ya kuishi, Allah anataka nini, Muhammad aliishi vipi, njia zake hizi tufuate.
Yeah. Mm. Yeah.
Tukopo tunapata mawaidha pale, kwa sababu wale jamaa wale mashehe wanaongea Kiarabu, lakini wana Kuna mkalimani pale anatafsiri Kiswahili.
Okay. Mm. Anatafsiri Kiswahili.
Toka anavyoanza pale anasalimia asalamu alaykum, na yeye anasema bwana hivi na hivi toka mpaka mwisho.
Okay, sawa.
Unaona?
Mhm.
Basi tumekaa pale, yule ustazi yule mashehe baadaye akatoka kwenye msikiti, kwa sababu wakae msikiti mmoja siku zote, wanaweza kaa labda siku tatu, wanaenda msikiti mwingine, msikiti mwingine, unaona.
Mm. Mm. Haya. Okay.
Basi kwa sababu wilaya ni kubwa, mkoa ni mkubwa, wale wakafanya nini?
Yeah.
Wakaondoka, ibidi wasogee sehemu nyingine.
Okay. Mm.
Kipindi wanasogea sehemu nyingine,
Mm.
yule shehe akaniambiaje?
Mm.
Akamwita baba, akaambia huyu kijana wako namuona anafanya vizuri sana, unaona.
Mm. Okay. Mm.
Mimi nilikuwa naomba nifanye naye kitu kimoja. Ndio kitu ambacho hadi kesho yani nakaga muda mwingine najutiaga, lakini sema ndio ishatokea na mipango ya Mungu, kwa sababu nawaza, kwa sababu shehe alisema kitu kimoja.
Mm. Hamna namna. Eh.
Akasema kwa nini huyo mimi hapa naondoka, nataka niondoke naye, niende naye wapi?
Eh. Mm.
Niende naye Tanga.
Okay.
Ushaelewa?
Mm. Mm.
Baba akasema huyu mtoto sio kwangu peke yangu, mimi na mke wangu inabidi niende nyumbani tukaongee, afu tutajibu, tuta nini, tutatulisha jibu.
Mm. Mm. Okay, okay.
Haya.
Yeah.
Basi tukarudi nyumbani.
Mm.
Ikaonekana mimi kwenda Tanga hiyo haiwezekani.
Mm.
Kipindi hata shule sijaanza ujue huko.
Ah, sawa.
Kwanza kapiga mahesabu akasema yani atoke ustazi, ndio tumekutana hapa kwa sababu ya Mungu, kwa sababu ya Allah tumekutana naye hapa.
Eh, amfahamiani vizuri.
Unaona? Atufahamiane vizuri, afu kingine hata shule haijaanza.
Yeah.
Unaona kipindi kile ilikuwa kuna ile wanakuambia ile elimu ahla sana, ni elimu dunia ilikuwa mtu unaweza usisome.
Sio sana.
Kwa hiyo mshangao unaweza kaenda huko mwisho wa siku wakawa na hofu, yani ndio hofu yao ikawa hiyo yani wakaisa bwana naweza nikaenda Tanga afu nikaanza kule nikadili sana na Qur'an peke yake kuliko hata kusoma hii elimu mambo ya shule ya elimu ya dunia.
Okay. Ah, okay, sawa. Mm. Mm. Ah, kusoma hii mambo ya sekondari, chuo na nini. Yeah.
Unaona?
Mm.
Basi wakaweka kauzibe.
Mm. Okay.
Na wakasema bwana ustazi, bwana tuie razi, hapana bwana nasoma kwanza, asome kwanza hivi na hivi inshallah iki nini kama akimaliza tutawasiliana tuta nini hivi na hivi.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Nadhani nilikuwa anamwekea tu, walikuwa wanamwambia tu kama kurahisisha tu, kwa sababu hata kuwasiliana kwenyewe na kipindi hiki baba hana simu.
Yeah.
Ustazi simuoni na simu, sasa walikuwa wanawasiliana kwa njia gani? Yaani wewe kama alikuwa ameongea tu ili mradi ndio hivyo.
Ah, kweli. Eh.
Basi ustazi hapo nini sana.
Eh.
Akawa asikitika sana yule ustazi.
Mhm.
Akitaka mimi nitoke naye.
Mm.
Basi ustazi akarudi zake Tanga.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Pale wakabaki mashewa pale pale.
Mm.
Unaona? Sasa ujue hizi dini muda mwingine kama karama au kama vile wito, mtu anavyokuwa anajitolea kufundisha kitu fulani, anaweza kupata wanafunzi wengi.
Mm. Yeah. Yeah.
Unaona?
Mm.
Afa akatoka akaja ustazi mwingine akawa na elimu kubwa.
Mm.
Sawa? Lakini asipate wanafunzi wengi au wanafunzi wasimuelewe kama vile.
Kama aliyepita.
Unaona? Kama aliyepita inakuwa zile ni karama tu Mungu anakupa anampatia mtu kipaji kile.
Okay, sawa.
Unaona?
Mm. Mm.
Basi wakawa wamebaki mashewa pale pale.
Yeah.
Unaona?
Mm.
Madrasa likawa ile ya kuchi kumekucha, mara leo wanafunzi kadhaa, mara hivi, mara huko na huko tena.
Yeah.
Unaona?
Mm. Mm.
Kama mgeni walimpiga majungu akaondoka, wao kwa wao inakuwaje? Si ndio vile vile tu.
Yeah.
Basi ile madrasa kwa kweli ikawa imekufa, na kidogo ambao walisoma soma pale ni wale wakawa watoto wale wa nini, wa mashehe wale na nini, ndio wakopo kidogo mtu hata akifika hata akienda pale msikitini hamna watu, watoto wake wapo wawili, ina maana anatoka nao nyumbani, wao ndio wanawasomesha pale pale.
Mm. Okay. Mm. Yeah.
Unaona?
Ah, sawa.
Basi ikawa sisi wengine huku nyumbani hamna tena hivyo.
Mhm. Mm.
Inafika sasa mwaka mimi wa kwenda kuanza nini?
Shule.
Kuanza shule sasa, shule ya msingi.
Eh.
Watu wa masikio wameshakuja kama kawaida.
Mhm.
Weka sikio, sikio limetiki. Yaani kushika sikio pap likatiki.
Mkono ukafika.
Ukafika.
Okay.
Nikasema yes. Inabidi nikaanze shule.
Mhm.
Kwenda kuanza shule hapa inabidi yani kama wiki inabidi nikaanze shule.
Mm.
Mimi kilinitoka jipu.
Jipu.
Hapa kwenye paja hapa kwa juu hapa.
Okay. Okay.
Kitofu kwa chini.
Mm.
Itoka kijipu kidogo tu.
Okay.
Sisi pale nyumbani tulikuwa tunafuga mbuzi.
Mm.
Unaona, tulikuwa tunafuga mbuzi. Sio kwa kiasi kikubwa, lakini wapo mbuzi kama wawili watatu hivi tulikuwa nao.
Okay. Yeah. Yeah.
Hasa kuna siku mbuzi mmoja ilibidi alikuwa amekata kamba yani.
Mm.
Unaona?
Ametoka mlipokuwa amefungwa pale.
Mbuzi tumewafungulia kwenye banda lao.
Okay.
Unaona?
Mm.
Sasa kumbe ile kamba ameikatia humo ndani.
Mm.
Yaani anatoka nje hana kamba, inabidi afakafungwa.
Akiwa hana kamba.
Unaona?
Ah, sawa. Eh.
Kwa sababu ilibidi tukafunga kwenye malisho, kwenye nyasi.
Okay.
Sasa mzee akaniambiaje? Shika huyo mbuzi.
Mm. Yeah.
Unaona?
Mm.
Sasa mimi nikawa nashinda ile kuwa comfortable kwenye kumkimbiza yule mbuzi. Nakimbiza kuna chemea. Sababu akana anachukia. Wewe vipi?
Okay.
Unaona?
Mm. Mm.
Sasa mimi kwa sababu nilikopo kipindi pa mdogo, nilikopo na Yani na aibu sana, yani kumwambia mtu mpaka na kitu fulani, kazi naisha hivi shuleni, lakini sitamke.
Hausemi.
Yani kwanza sio kipindi hata saa hizi nipo hivi, yani waga nakomaa sana shida zangu, yani mpaka nije mtu nije nimwambie hivi na nini. Unaona, inakuwaga ni shida. Kwa sababu hata hii story naisimulia hapa imenitokea, lakini hata ndugu yangu mmoja hajui, hajawahi kujua.
Okay, sawa. Hajawahi kujua.
Ila kuna kipande tu mama nilimsimuliaga. Unaona, nilimhadisia mama, unaona mama akawa anaumia, akawa analia sana.
Okay.
Nilimhadisiaga lakini sikummaliziaga, nikaamua tu kuachaga. Unaona, ni muda mrefu.
Okay, sawa. Sawa. Okay.
Kwa hiyo baada ya pale kwenye kukamata hapo mbuzi, mimi mshika mbuzi nikawa nachemka. Unaona?
Okay.
Baadaye baba akaniuliza, kwani una tatizo gani? Nika nini, inabidi nimuonyeshe pale.
Yeah.
Akaniambia, sasa mbona usemi?
Yeah.
Ina muda gani? Nikamwambia leo na siku ya tano. Siku ya tano eh.
Okay.
Basi sasa ile wakaniacha pale. Sasa wao wakahisi labda, hata mwenyewe nikahisi labda ni kijipu tu ambacho kikiiva unakikamua, kinapasuka.
Kinapasuka tu fresh, mambo unakaa vizuri.
Basi.
Okay.
Kwa hiyo jipu tunabidi usubiri liive likamuliwe.
Yeah. Okay.
Basi tukawa tunasubiri jipu liive.
Uh-huh.
Tumekaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, kile kijipu kile kikiiva. Na ile jipu alikuwa lile jipu hapa jipu kubwa sana.
Yeah.
Ilikuwa tu jipu kidogo tu limejaa kidogo.
Okay.
Unaona, likakamuliwa. Lilivyokamuliwa kosa. Yaani unalikamua hapa jipu, sawa? Linapokauka hapa, sehemu ya pili yake pembeni yake linaota jingine.
Jingine. Okay.
Unaona? Kwa hiyo hapa hivi mimi kama ningekuwa naruhusiwa mbele ya kamera hapa, labda tungekuwa behind off camera, ningeweza kuvua labda shati kwa humu mimi na ile yani mistari kwa mbali, yani ya kipindi hicho, yani kama vishilingi hivi.
Ah, mstari. Okay.
Pap pap, vishilingi vile.
Maduara fulani.
Unaona? Vipo. Unaona?
Okay.
Basi ukikamua hapa kinakuja hapa. Ukikamua hapa kinakuja hapa. Yani ile homa kama ingekuwa yani kama ingekuwa miaka ya saizi. Unaona? Na haya maradhi yalivyokuwa yametapakaa hivi. Watu wangesema labda, hata mwenyewe ningeogopa. Ningesema labda imekuwa mambo mengine sasa hapo, homa, tayari.
Tayari. Umeshaenda.
Ishaenda tena. Unaona?
Yaani umewaka.
Tayari ngopo hivyo, unaona? Lakini kwa sababu tulikuwa kipindi kile na hii na nini tena mimi nipo mdogo na hivyo. Basi wao wanasema kwa sema moto wa nini? Wanasema moto wa Mungu. Sasa sikia kitu hicho kitu. Sio mkanda wa jeshi. Kuna moto wa Mungu. Mkanda wa jeshi unakuja hivi papo unapiga hivi kama nini fulani hivi. Mkanda wa jeshi. Yani unaweza kupewa wenzake kiunoni hapa, ukapiga ukapanda hadi juu, yani kama hadi ngozi na babuka kabisa.
Ah.
Unaona? Lakini mimi ile haikuwa hivyo. Yani ile yenyewe ilikuwa kama ile, yani kama vijipu tu, hata mikononi tuna sehemu kama vinaweza vikaonekana. Unaona? Ilikuwa kwa mbali mbali vimefutika. Yani ilikuwa vinakuja kama vishilingi, inakuja kama hapa. Kinaota kingine hapo, kama hapa kinaota hapa. Ilikuwa mche.
Kinatembea tu.
Yani hapa linaisha, hapa nakauka. Nadhani ilikuwa ile, nadhani ilikuwa bakteria.
Okay.
Ukikamua hapa pembeni yake pale maji maji, na kipindi unakamua, nadhani hapa tena kinaota kingine.
Okay.
Basi mimi nilikuwa kuanzia hapa ilishika upande wote na upande huu tena. Vijipu hivyo hivyo vilikuwa vimeshika upande na upande huu.
Ah, okay.
Sasa pale mimi ikabidi vinilaze ndani.
Aha.
Issue ya shule tena hapo ikawa imesimama.
Imesimama. Okay.
Unaona? Vikalaza ndani vile ile homa imelaza ndani.
Mm.
Kumbuka kijijini kuna ile system moja, yani sio kijijini tu, tuseme hii Afrika au Tanzania.
Yeah.
Kuna ile ni kila familia atakayekataa labda mtu labda kwa sababu tu mbele ya kamera au labda yupo na watu ndo akatae.
Yeah. Yeah.
Ila tamaduni zetu Afrika au Tanzania, unaona, sio vijijini sio mijini.
Yeah.
Yaani kwenye familia lazima kuna mtu mmoja hivi. Yaani wewe unaweza kaa unaumwa, sawa? Akaja dada kukuona, pole, mmepelekwa hospitali nani? Akaja shangazi, lakini kuna mtu mmoja huyu, yani yeye akija akiangalia tu hivi, anasema nyinyi nendeni hospitali, mimi naenda kuangalia upande wa pili. Yaani huyu mtu lazima yupo.
Uganga.
Yaani huyo mtu lazima yupo. Yaani wewe ukiwa unaumwa watakuja baadhi ya watu, sawa?
Yeah.
Lakini yeye akija, yani lazima atatoa, lazima atatoa ushauri huo.
Mawazo yake huko.
Yaani hata kama nyinyi mtasema nampeleka hospitali, anasema nendeni hospitali, ila mimi ngoja nikaangalia kwa mzee fulani.
Yeah. Kwa waganga. Nikacheki.
Labda nikacheki kule, nyinyi nendeni huko. Hii si ya kawaida. Yani yeye, yani kama mtu wa maono hivyo, yeye anavyo kwa imani yake, hii si ya kawaida.
Yeah. Okay. Sawa.
Basi sasa mimi kipindi kile, kipindi hali inanitokea hivyo, cha ajabu sasa sijaenda hospitali miezi mitatu, mimi kila kitu ndani, kila kitu ninachojua hicho anafanya mgonjwa sio na nini, mimi hata kutembea siwezi, maana mimi pale kila kitu cha mwanadamu ni hapo hapo.
Okay.
Unaona? Kilikuwa kinafanyika.
Kwa nini hujapelekwa hospitali?
Sijajua ni kwa nini.
Okay.
Unaona? Sijajua ni kwa nini. Na sio kama pesa ilikuwa hapo, kama nilikuwa sipendi, hamna, kwa sababu hata mle ndani care yake Hata shughuli za shamba zilikuwa zimesimama, unaona?
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa mama muda mwingi pale ananikea mimi pale, yani muda mwingi. Unaona, nilikuwa nabembelezwa kama mtoto, unaona? Kwa hiyo siwezi kusema eti kama eti alikupo nini mama labda alikupo hataki labda nipeleke hospitali labda pesa haikuwepo.
Yeah.
No, kwa sababu kama pesa haikuwepo ina maana hata ningeenda ionekana tu gharama zimeshindwa kutolewa kule hospitali. Lakini nipo wapi? Nipo hospitali. Sasa mimi hata hospitali sikufanya nini?
Ukwenda.
Sikuenda.
Alikuja mtu na hilo wazo?
Alivyokuja huyo mtu ndugu yetu akaja akasema aende si aende, akasema twende, yani twende kabisa, yani twende na mimi mwenyewe, twende hivi sehemu, yani bebe mimi kama mgonjwa, twende ile sehemu tuka nini? Tukaangalie.
Okay.
Unaona? Lakini ikaingia tena kitu kama hivi, kama yani kama sitofahamu.
Yeah.
Hatukwenda hiyo sehemu.
Okay.
Unaona? Basi maisha kaendelea, mimi naendelea kuumwa pale. Miezi mitatu imeisha, miezi minne, miezi sita.
Yeah.
Unaona hali inazidi kuwa mbaya, niliisha Davista.
Yeah.
Niliisha kabisa ile.
Ulipungua sana.
Niliisha. Hali inazidi kuwa mbaya. Yaani nikicheka, yani kwanza nikicheka ile. Mbavu zinanishika na inakuwa yani nikicheka naumia, nikicheka naumia, nikiongea kwa sauti naumia. Yaani mimi nilikuwa ile mdogo mdogo. Unaona?
Okay.
Kula kwangu ile vyakula laini laini.
Sawa.
Basi niendelea kuishi, niendelea kuishi, niendelea kuishi. Sasa baadaye ikawa nikilala hivi usiku, sawa? Kuna sauti inanijia.
Sauti.
Inaniita ile jina langu.
Okay.
Unaona? Inaniambiaje? Inaniambia muda wako wa kuinuka hapo, sawa? Muda wako wa uponyaji umenini, umewadia.
Okay.
Unaona? Hebu sali. Unaona?
Okay.
Sauti inanijia, unaona? Basi. Sasa mimi kipindi kile kusali, unajua sisi Waislamu tunaposwali, unaona inabidi usujudu na nini. Na mimi kipindi kile ni mtu ambaye nikilala siwezi kufanya chochote, hata kupiga magoti siwezi.
Kwa ulivyoisha huwezi kuna nini?
Ni hapa nikilala hivi kwa kugeuzwa mimi naita mtu aje nigeuze.
Yeah.
Unaona? Basi ile hali imeendelea. Baadaye sasa nikaona ndani mle chumbani, unajua kule kwetu nyumba ile kipindi kile ilikuwa ni nyumba ya nyasi, lakini ambaye hamna hata umeme kipindi kile.
Okay.
Ilikuwa. Ikawa inakuja mwanga. Inakuja mwanga, unaona? Baadaye nikaona kabisa kuna taswira kabisa ya mtu. Unaona? Lakini huku usoni ilikuwa ni mwanga mkali sana ambapo huwezi kustahimili kuangalia hivi.
Okay,
ila huku chini unaona kabisa ile ni mtu kabisa hivi.
Maumbile ni ya mtu.
Ni maumbile ya mtu.
Okay.
Unaona?
Yeah.
Ila anang'aa sana.
Okay.
Unaona? Sasa ndakawa anielekeza, ananiambia nisali ile ishara ya msalaba. Unaona? Ile kwa jina Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Okay.
Unaona? Basi mimi siku ya kwanza nimepuuza, siku ya pili, siku ya tatu nakumbuka ilikuwa kama Jumatano nakumbuka ilitokea tena. Akaniambia mbona hutaki kufanya, hutaki kupona?
Okay.
Unaona? Mimi ikabidi niwe nafanya vile.
Okay. Okay.
Impita kama tena mwezi na umepita. Akaja baba baada ya kuona vile, siku nashangaa tu baba ameingia ndani, akachukua baiskeli, akaniweka kwenye baiskeli kwenye keli ya kule nyuma.
Okay.
Akachukua kanga, akanifunika hivyo nyuma. Kwa sababu hata kuvaa shati kwa siwezi, ina maana mimi nikawa juu nipo naked huku juu.
Okay.
Nipo yani sijavaa kitu. Unaona? Akachukua ile kanga akanivisha kwa juu, akaniweka kwenye baiskeli, akawa nikokota hivi.
Okay.
Tumetembea kama umbali wa mita 200 hivi.
Yeah.
Unaona? Kuna mbibi akawa ametokea. Akasema unampeleka wapi huyu? Unaona? Akasema tunampeleka hapo hospitali. Unaona?
Okay.
Hospitali yeye. Akasema ana tatizo gani? Ile akamwambia hebu muangalie, akafunua ile kanga akaniangalia. Yule bibi akaniangalia mimi.
Okay.
Akasema huyu si wako nini? Si wa kumpeleka hospitali.
Yeah.
Hiyo homa si kumpeleka hospitali. Unaona? Kwani huyu ameambiwa nini? Unaona? Yule nani paka yule bibi akasema mrudisheni nyumbani, yeye mwenyewe anajua.
Okay.
Unaona? Hata pana shangaa cha ajabu mzee pale bila kuuliza pale yule bibi kuwa ameambiwa nini au na mimi pale kuniuliza sijui na nini na nini sijui imekuwaje. Mnafahamiana au la? Eti mzee pale pale akageuza baiskeli, tunarudi nyumbani.
Tunarudi nyumbani. Okay.
Tunarudi nyumbani, mama akauliza vipi mbona mmerudi? Akasema tutaenda siku nyingine.
Okay.
Unaona? Ilikuwa kama saa 4 hivi asubuhi, akasema tunaenda siku nyingine.
Yeah.
Unaona? Nilivyorudi pale nyumbani, Baba mimi nikamuuliza, kwani yule bibi unamfahamu? Cha ajabu tena yule baba ananiambiaje?
Mhm.
Anambia mimi nilihisi wewe unamfahamu au kuna maagizo labda kakupa.
Okay.
Unaona? Kwa sababu baba si muda mwingi alikuwa ashindi pale nyumbani, alikuwa mtu kutoka toka, kwa hiyo akahisi labda yawezekana kuna dawa labda alileta pale nyumbani, sawa?
Yeah. Mm. Mm.
Yeye hakumkuta, ila mama ndo anajua na mimi najua kwa sababu nishamkuta baba alisha kututembelea pale, alileta dawa, unaona?
Ah, okay, sawa. Okay.
Baba ndo akawa anahisi labda hivyo, unaona?
Mm.
Na mimi nikawa nahisi labda baba na yule wanafahamiana.
Au maagizo alipewa baba.
Yaani wanafahamiana, unaona?
Ehe. Okay.
Basi ikabaki tu pale tumeshikwa nini?
Mm.
Tumeshikwa na butwa.
Mm.
Basi ikabidi mimi ndako nimebaki pale.
Mhm.
Nimebaki pale, ile taswira sasa ile usiku ikawa inanijia tena.
Mm.
Ile ya kufanya nini?
Mm.
Ile ishara ya msalaba.
Okay.
Unaona?
Mm.
Basi mimi nikawa naifanya. Nimefanya Davista, huwezi kuamini.
Mm.
Ndani kama mwezi. Mimi sijaenda hospitali. Yaani muulize mtu yote hata kwenye familia yangu muulize mimi nilienda hospitali gani au nilitibiwa labda na mganga gani au na nani.
Mm. Okay.
Unaona? Ile hali mimi ikawa inanikauka. Zamani sababu ukikamua cha kwanza kinatoka cha pili.
Mm.
Sasa baadaye ikawa ile ukikamua kikikauka
Mm.
kina disappear kabisa. Akitokea tena kitu kingine. Ina maana pale mimi nilikuwa moja kwa moja nafanya nini?
Akitokea kingine. Mm.
Napona.
Ah, okay.
Nikawa nimepona kwenye yale malazi.
Mhm. Okay.
Nikawa yani nimepona kabisa, nipo safi. Basi kabidi nikaanze nini?
Mm.
Nikaanza shule. Na shule sasa hapo nikawa kama mwaka mzima umekaa. Mimi nimeanza shule kama na miaka 12 kabisa. Darasa la kwanza, ni mbaba kabisa.
Miaka 12 kabisa. Okay. Okay.
Unaona?
Mm.
Nimeenda pale shuleni.
Mm.
Unaona? Hiyo shule nayo